Bai'u salam ni makubaliano yanofanyika baina ya mnunuzi na mkulima kabla ya kupata mazao yale. Vipi? Mkulima ana shamba, mfano ana shamba la ngano, ana shamba la mikarafuu, ana shamba la maembe, ana shamba lolote lile. Sasa katika shamba lile hana uwezo wa kununua mbegu mfano, au kutia fanya kazi wakati wakamwagilia maji, hana uwezo wa kununua matrekta, hana uwezo wa kulima, yani kutia fanya kazi akalima, lakini shamba analo. Kwa hiyo anachokifanya yeye, anamtafuta mfanya biashara mnunuzi, wanaingia katika makubaliano kwamba ampe pesa kabla ili akafanye kazi zake, halafu ampe mazao yatapatikana. Vipi? Sharti zake kwanza, sharti ya kwanza kwamba kijulikane kitu ambacho kitakwenda kulimwa kwanza. Pili, kiwe katika mikial au mizani, kiwe ambacho kinapimika kwa pishi na kibaba, au kinatiwa kwenye mizani kupima kwa ratili au kilo au dhiraa, au kinachoweza kupimwa kwa dhiraa. Zamani kutumia dhiraa, sasa hivi wanatumia mita, mfano mashamba ya kamba na mengineyo. Tumefahamiana? Kwa hiyo kitu chenyewe kiwe kinajulikana kwanza. Kwa unakwenda kwa mfanya biashara, unaambia mimi na shamba langu la ngano au na shamba langu la shair au la zabibu au lolote, nataka kwenda kulima, sina pesa. Na kama mnakubaliana, una ngano aina gani unategemea kuivuna? Tumwambia mpunga, basmati au shairi au chochote. Sawa. Katika shamba lako kuna eka ngapi? Una eka 10, eka 20, eka 100, 200. Unategemea kulima upate pishi ngapi au kilo ngapi za mchele, mpunga, au unategemea kupata kilo ngapi za shairi, au unategemea kupata kilo ngapi za tende au chochote kile. Unakwambia kwamba nategemea tuseme nitapata kilo 1000, lakini sasa mnaingia mkataba sio wa kilo 1000, kwa sababu inaweza kuwa kilo 100, 200 zikaharibika. Kwa hiyo unaingia mkataba chini ya kilo 1000. Kwa hiyo okay, mimi niko tayari kununua kilo 800. Sawa. Muda mnakubaliana muda gani? Baada ya miezi 6 toka kupalilia mpaka ukatia wafanyakazi wakafanya kazi mpaka kuvuna, mpaka msimu ule unategemea umalizike na kuvuna lini. Kwa hiyo mnakubaliana msimu kawaida unachukua miezi 3, miezi 5, miezi 6, mwaka. Mnakubaliana sawa. Bei ambayo itauzwa ya mpunga kwenye soko, tuseme jumla inauzwa, bei ya mpunga kwenye soko jumla inauzwa 2000. Kwa hiyo mfanya biashara atafaidika vipi? Atamuuzia kwa chini ya bei ya jumla ambayo kama atavuna mwenyewe. Mfano mtu anavuna mwenyewe mpunga wake, anategemea kuuza kwa jumla baada ya mavuno shilingi 2000, lakini yuko tayari kwa sababu hana pesa kupunguza bei amuuzie kwa shilingi 1600 au 1700. Kwa hiyo katika hali hii yeye atafaidika mkulima kwamba atapata pesa za kuvuna na kutia wafanyakazi katika shamba lake na kumwagilia maji na kila kitu na kununua mbegu na kupata yale mazao. Kulikoni ingelikuwa hana pesa, ingebidi pengine msimu mzima umepita, shamba nalo hawezi kuvuna.
Wala kupalilia wala kupanda chochote. Sawa? Kwa hiyo mkulima anafaidika kwa kupata pesa, akaweza kununua mbegu, akaweza kuwatia wafanyakazi, akaweza kununua matrekta na vitu vingine mpaka akapata mazao yale. Mfanya biashara anafaidika upande mwingine kwamba atapata mazao chini ya bei ya jumla kama mkulima mwenyewe ataenda kuuza, au wakulima wengine ambao wanavuna wenyewe, wanapanda wenyewe. Kwa hiyo ataweza kumechi au kuwa sawa au kushindana na wakulima ambao wanalima wenyewe na kutia wafanyakazi wenyewe na wana hela wenyewe. Kwa hiyo huyu mfanyabiashara atapata pengine shilingi 400 zaidi kwa kila kilo, au 300 au 200 au 500, watu wamekubaliana. Kwa hiyo pande zote mbili zimepata faida. Mkulima ambaye hana pesa atapata faida ya kuweza kuvuna na kulima katika shamba lake, na mfanyabiashara atapata faida kwamba pesa zake zimekaa miezi 6 au zimekaa miezi 5 au mwaka, lakini amepata faida baada ya kupata mazao kwa bei chini. Hapa tutofautishe baina riba baina salam, tofautishe kabisa. Salam unaingia kwenye biashara unanunua kitu. Riba unampa mtu pesa tu kwamba baada ya miezi 6, baada ya mwaka niletee, mimi sijui umepata faida au hujapata faida. Kwenye salam inaweza kutokezea mkulima ikaja mvua kubwa, shamba lote likaharibika, pasipatikane mazao. Inabidi huyu mfanyabiashara ana haki mbili, aidha kuacha sasa basi mimi sitaki, nitasubiri mwakani utapopata pesa urejeshe langu, au akasubiri. Na ni aula katika mkataba inatiwa kwamba in case au endapo itatokezea katika shamba umeingia wadudu au mvua zikawa kubwa zikaharibu mazao au kukatokezea ukame, niko tayari kusubiri katika msimu wa pili. Tumefahamiana? Au ile idadi ambayo kaitegemea, alikuwa anategemea kupata kilo 2000, 3000, zikapatikana 2000 baada ya kupatikana 3000. Kwa hiyo hapa na shortage ya 1000, akasubiri kwamba katika msimu ujao utanimalizia mazao yangu au mpunga wangu wa kilo 1000, kutokana na hali mbalimbali ya mashamba. Katika riba tofauti, benki inapokupa pesa, conventional bank, benki za riba, haijui kwamba wewe kulikuwa na mvua, halikuwa juu ilikuwa na jua, haijui sijui ilikuwa nini. Wao wanataka baada ya miezi 6 au mwaka au miezi 3 uwarejeshe hela yoyote, tena na riba juu. Maana tofauti hiyo. Kwa nini kama haramu riba? Nakupa pesa, sijui wewe kama utapata hasara, utapata faida, kumetokea mvua, mimi sijui. Baada ya mwaka au baada ya msimu au baada ya miezi 6 nataka hela yangu urejeshe, plus interest pamoja na riba. Huku kwenye salam tofauti, mazao yatakapopatikana ndio unamkabidhi mfanyabiashara. Unaona uadilifu? Mazao yamepatikana ndio unamkabidhi, sio kwa bei chini. Huku kwenye unapochukua hela watu, hapana kujua chochote. Huwezi benki au taasisi ya kifedha ya kiriba inakwenda kuuza nyumba yako, kauleka nyumba rehani au leka kiwanja au leka shamba ndo rehani, the security, basi linakwenda kuuza, hajui kingine, haifahamu mambo mengine. Kwa hiyo utakuta huku hakuna uadilifu. Tumefahamiana? Kwa hiyo asije mtu akachanganya akasema la, hii si sawa sawa na mikopo tu riba, sio sawa sawa. Hii kuna kustahamiliana, kuna biashara, kuna uhakikisha kwamba unanunua bidhaa. Kule hapana bidhaa yote unanunua, unapewa pesa, rejesha pesa basi. Tumefahamiana? Kwa hiyo hii ni salam ambayo inakubalika kisheria, na katika sharti zake alilmu bilmusallama bi, ukijua ambacho unakwenda utachokabidhiwa. La pili kwamba ni sawa na biashara nyingine, lakini hii inazidi masharti ambayo yanataja. Na vile vile alilmu bithaman, thamani ya kitu chenyewe ambacho tukijua lazima toka mwanzo kijulikane, kama mpunga huu utakuwa bei gani.
Qabdhu thaman fi majlis al-aqdi, wakati mnatia mkataba kwamba niko tayari nitakuuzia au nitakupa mavuno yangu haya ya kilo 3000 ya mpunga baada ya msimu wa miezi 6 ikipita, kwa bei gani? Kwa bei shilingi 1500, kwa 1500 katika kilo elfu ngapi inakuja? Milioni 1.5. Kwa hiyo itakuwa 3000 milioni 4.5. Mnakabidhi, anakukabidhi pale pale. Mshakubaliana masharti yote, mshaandikiana, anakabidhi pesa. Endapo pesa hazijakabidhiwa, basi ule mkataba pale unakuwa ni fasi, haufai mpaka mtapokuja kukaa kikao kingine. Maana kwa maana nyingine, huwezi kusaini mkataba wa kumuuzia mtu mazao ikiwa hajakupa pesa. Mnafahamiana kwamba okay, mimi ninasaini nishakubali, lakini pesa hujanipa baadaye. Hapana, hiyo mnaweka pending. Hapana makubaliano. Mnakubaliana, unalipa wewe, unasubiri mazao baada ya msimu upite au baada ya muda ambao mnakubaliana. Hii ni sharti yake. Wasifatuhu au wasfu sifafu tanfi an jahala, na sifa zake au namna yake kwamba sije kuuza kitu ambacho hakijulikani. Dhikru ajalahu wa makana hululi, vile vile mtie katika mkataba ule time gani ambayo tayari kuvuna na wapi mnda kuvuna. Nyingine vile vile la kukumbusha kwamba unanunua mazao na sio miti. Sawa? Unanunua mazao, nanunua karafuu kilo 3000 na sio mikarafuu. Isiyo time ya kukabidhi akamwambia na karafuu yangu hii hapa. Haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu mikarafuu mingine inaweza kuwa kuna wadudu ndani yake. Pili, huwezi kupima katika mazao ndani kwenye mkarafuu. Tano, nyingine bado hazijakauka au tatu. Kwa hiyo hukabidhi miti, unakabidhi mazao. Umefahamiana? Isije time kulima akasema la, haya tayari shamba ilichukua, kavuna mwenyewe. La, unavuna wewe, unampimia, unamkabidhi zile makubaliano zile kilo ambazo mmekubaliana, au pishi kama tunapima kwa pishi. Sawa? Mikial ni kipimo cha pishi, wa mizan ni kipimo kwa kutumia kilo. Na katika Qur'ani, wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun. Wa idha kaluhum, wanaowapimia kwa pishi hizi au kibaba, au wazanuhum, au wanaowapimia kwa mizani, yukhsirun, wanafanya khiana ndani yake. Kama kuna mtu kabla hajaingia kwenye hadithi hajafahamu chochote, aelezee, kwa sababu masala haya ni masala ya kisheria yanataka ufahamu muhimu sana, ufahamu wa ndani. Asije kama mtu akaingia katika mikataba kama hii pasina kuifahamu.